Wakazi wanaoishi jirani na mto Ng'ombe pamoja na mto Kiboko unaopita maeneo ya Sinza na Magomeni jijini Dar es Salaam wamelalamikia kutelekezwa kwa mto huo na mkandarasi kwa zaidi ya miezi 5 na kusababisha kuporomoka kwa kingo zinazojengwa, lakini pia kusababisha mafuriko katika nyumba zilizojengwa jirani na mto huo.
Ikinyesha mafuriko yanaingia ndani, yameshaangusha na nyumba zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watusaidie kupanua au kupitisha kijiko kikapanua, hii kero ingepungua, lakini hivi hivi tunapata mateso makubwa sana.
Mto toka Wachina walivyosimama kwa kweli mpaka sasa hivi hatuoni maendeleo yake. Huu mto kwanza umejaa uchafu toka Wachina watengeneze huu mto. Ni uchafu huu ambao unasababishwa na Wachina wenyewe walivyokuwa wanatengeneza zege chini, mpaka leo hii hata kuutoa. Na huu mto umesimama kwa muda mrefu sana, na hizi mvua zinazokuja tunadhani yani huu uchafu unaweza kusababisha tena mafuriko.
Umeona, kwa sababu haujaenda chini sana, kwa hiyo kina ni kifupi. Kwa hiyo inasababisha hata maji yakija yakijaa yanakuwa pa kwenda hakuna, yanatapakaa. Umeelewa? Kishatapakaa ni kwa watu. Sasa kishajaa ina maana mto mdogo pia nao unakuwa hauna balance tena, yanafurika. Kishafurika yanaathiri wananchi kiukweli.
Kilio cha wananchi kilipokelewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla baada ya kutembelea eneo hilo na kushuhudia hali ilivyo, huku mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba akimweleza wazi mkuu wa mkoa awe na majibu ya uhakika kuhusu ujenzi wa mto huo.
Atuambie kauli yake, anasema nini kama kiongozi wa serikali katika mkoa huu kwa watu wake sie juu ya mto huu Ng'ombe.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla baada ya kusikia kilio cha wananchi hao akatoa maagizo kwa kampuni ya Chiko inayotekeleza mradi huo kurudi kazini kuanzia kesho, kwa kuwa tayari kampuni hiyo imeshalipwa kiasi cha shilingi bilioni 20 kati ya bilioni 32 sawa na asilimia 65, na kutaka mradi huo ukamilishwe ifikapo Novemba mwaka huu.
Anarudi kazini na aendelee na kazi, hana sababu zozote za kutokuacha kufanya kazi. Mradi bilioni 32 unalipwa bilioni 20, ni asilimia 65. Sasa nimemwambia arudi kazini, afanye kazi na ikamilike Novemba 22 mwaka.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.